Noma sana Yesaya GSM wa Chunya. Nataka tufahamu mengi na mnajua bana, kesho saa 3 usiku Yanga na Mamelodi wanakuwa wanakiwasha pale. Kwa hiyo tunataka tufahamu mengi kuhusu Yanga hivi na hivi na kweje. Kama ufahamu kuhusu masuala ya kamati leo utakwenda kufahamu kupitia GSM wa Chunya Mwambe, hatari sana bana. Inakuwaje?
Safi safi.
Kwanza hongera kubwa sana kwa kuwa na title kubwa sana ambayo kila mtu akisikia anasema hapa kweli GSM.
Asante sana. Asante sana.
Moja kwa moja, kabla hatujafika mbali, ngoja tuwahabarishe wa Tanzania GSM ilitoka wapi?
GSM ni watu tu wanachama wa tawi langu waliamua kuniita baada ya kuonekana mchango mkubwa kwenye tawi na kuanzisha tawi la wakali wa Gold Matundasi.
Okay.
Basi wakaamua kunipa GSM wa Chunya.
Hivi wakali wa Gold ilianza mwaka gani?
Ilianza mwaka jana.
Ah, mwaka jana.
Ndio.
Ah, mmetumia nguvu nyingi sana ise.
Watu wana mwamko, timu yenyewe ya Yanga ni kubwa ile. Kwa hiyo ukitaja tu Yanga watu wana mwamko sana. Walikosa tu vyanzo kwa kuanzia ni wapi. Baada ya kukaa kama mimi GSM wa Chunya kuonekana mpira tunaupenda. Basi tukawakusanya baadhi ya watu watatu tuanzishe tawi, ndio tukaanza mchakato wa kupata tawi.
Okay.
Hatimaye tukakizi vigezo na kupewa certificate ya kukamilika tawi.
Ah, okay. Sasa wewe ulianza kabisa kushabikia Yanga mwaka gani?
Tangu nazaliwa ni kama tuseme ulisi kutoka kwa baba hiyo, yaani toka mdogo mimi nimeikuta Yanga.
Ulisi, okay. Haijawahi fika kipindi ukasema Yanga sasa hivi inafungwa sana, ngoja nihame timu zile nihamie Simba. Sijatokea hizo kwenye maisha yako?
Haijawahi kwa sababu ile ni damu.
Ah, okay. Sasa tuliona hapa kuna fununu nyingi sana za kwamba wakali wa Gold, wakali wa Gold wamezusha vitu kama hizo kwamba nyinyi kushinda ile kitu kitaifa kuna namna mlitumia. Hivi mlitumia njia gani mpaka mkawa ni namba moja?
Moja, hamna ujanja wote unaotumika kupata tawi kuweza kushinda kitaifa. Tulifanya hamasa, tulipiga PA hapa Matundasi na Itumbi, watu walijitokeza wengi kujiandikisha, tukajaza kitabu na hatimaye sasa tuna wanachama 200 wamezidi na kuzidi, kumbukumbu sina kwa sababu watu wanazidi kunani.
Ah.
Ila wakati tunafika pale tulikuwa watu 250 tuliolipia ada.
Ah. Kwa hiyo mnalipia nini?
Ada ya wanachama wa Yanga 24,000 kwa mwaka.
Ah, hivi inakuwa ni shilingi ngapi? Ah, 24,000. Kwa hiyo watu wote 200 hao walilipia.
Wote, hamna hata mmoja mwenye anadaiwa.
Bana, noma sana. Hivi hiyo ilileta manufaa gani kwa wanachama? Tuache kwako kwa sababu wewe umeshakuwa brand unajua. Tuache kwa wanachama, ilileta faida gani?
Kwa wanachama kuna faida. Ukiwa na kadi ya Yanga, moja, unaenda kwenye hospitali za Aga Khan wameingia mkataba na Yanga, unatibiwa kwa punguzo la 10%.
Ah, okay. Ah.
Vile vile unapokuwa mwanachama unaruhusiwa kwenda hata kwenye mkutano, unaingia bila wasiwasi.
Aha. Sasa nilisikia una black card ile. Ile black card kwa ambao hawafahamu wa Tanzania. Hebu wajulishe black card ni nini yani?
Black card ninayo, black card ni milioni 1. Black card hiyo na wenyewe wameingia mkataba na Aga Khan.
Ah, milioni 1. Okay.
Kwa hiyo ukiwa kama memba wa Yanga lazima uwe na black card. Ile black card ina bonanza, ina jezi 6 kwa mwaka, unaletewa hapo hapo nyumbani.
Okay. Mpaka nyumbani.
Inapunguza 10% hospitalini Aga Khan.
Okay.
Vile vile unaingia mechi 10 VIP bure.
Ah. Hivi VIP inakuwaga ni shilingi ngapi kwa kawaida kama hauna hiyo black card?
Inafuatana na game jinsi mnavyoenda kukutana nayo.
Ah, okay. Kwa hizo zote unaingia free mechi 10.
Mechi 10.
Bana, noma sana. Tuingie kwenye upande wako sasa. Zile kusikika Azam sana zile GSM. Hivi huwa inakuweka kwenye situation gani?
Kikubwa zaidi ni kutokana na tawi lenyewe limekuja na mvumo sana, na watu wenyewe baada ya taarifa nani vyombo vya habari kusambaza sambaza, ndio nikajulikana kama GSM wa Chunya kumbe yupo hapa.
Okay. Okay. Wakajua kwamba ni hatari sana. Yeah. Mpaka ulipoifikisha wakali wa Gold hapo kwamba wamejulikana sana Mbeya, Dar es Salaam, kitaifa kwa ujumla. Kwa upande wako wewe unajisikiaje ukikutana na mtu wa Simba ukamshawishi bwana hamia Yanga? Unatumia nguvu kubwa kama ilivyokuwa awali?
Hapana, kwa sababu mimi kwanza, moja katika malengo yangu kama mwenyekiti wa tawi la wakali wa Gold Matundasi, bado sijafika lengo.
Okay.
Lengo nataka kuwa na wanachama 600 700. Ili najua mtu akilipa kadi ya wanachama, moja, tunaisaidia klabu, wachezaji wanaweza Unaposema mchezaji abaki ni kulipa ada yako wewe.
Okay. Okay.
Vile vile inakusaidia wewe kwenye matibabu, na ile inakuwa kama bima tu, bima ya afya.
Kama bima.
Ukipata matatizo yapigi hodi. Kwa hiyo unaweza ukiwa na black na nani na kadi ya Yanga ile unaonyesha unapewa punguzo la 10% inakusaidia kiasi kidogo kilichopungua kile.
Okay. Inakuwa inasaidia sana. Twende sasa kwenye utaalamu hapo. Upo kwenye kamati ya wataalamu, wale watu ambao wanahakikisha Yanga inashinda. Hivi huwa inakuwa zile tetesi kwamba Yanga bwana waganga sana sijui na nini hivi, ile vitu ni kweli au zinakuwaga ni tu propaganda?
Hayo ni maneno ya watu. Mpira ni dakika 90 uwanjani na maandalizi, benchi la ufundi na kocha. Na uongozi wa Yanga sema saizi huko bora zaidi tangia tumempata Engineer Hersi. Kwa hiyo watu wataleta maneno mengi, kumbe ni uongozi tu, tumepata uongozi bora ndio maana tunafanya vizuri.
Kwa hiyo masuala ya uganga kabisa hayapo.
Ya uganga hamna hapo kabisa.
Kwa hiyo fresh mnamuomba Mungu, bwana Mungu hivi na hivi, safi, mnaingia uwanjani mnashinda.
Tunamuomba Mungu tunashinda. Kwa mfano kama saizi unakuta waandishi wengi wa habari hapa saizi wanauliza maswali kuhusu Yanga tu. Haulizi kwamba Simba na Al Ahly watatokaje na nini. Lakini sisi Yanga wanaotuona dhaifu, kesho saa 3 ile utanipigia simu. Wale lazima wafe pale wa Mkapa.
Hivi unajiaminisheje bwana GSM bwana kwamba mnaweza mkawafunga wale? Unajua kuna namna inatakiwa utuambie.
Yanga ni klabu kubwa. Mimi nashukuru tangia nimekuwa mwenyekiti, nimehudhuria vikao mpaka vikao vya makao makuu.
Okay.
Nimeona maandalizi ya timu kwenda kwenye mechi, yanafanyika maandalizi makubwa sana. Kwa hiyo vile vile rais wetu engineer ni mwepesi kuwajenga wachezaji kisaikolojia. Kwa hiyo mtu anapoenda uwanjani anajua kabisa nina deni, kama saizi washabiki tulivyojaa. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kucheza kwa hali na mali, ila kabisa mimi mechi nilivyoiona ile kabisa naweza nikatabiri kabisa. Goli tunaenda kushinda goli mbili.
Mnaenda kushinda goli mbili.
Goli mbili.
Wekeza kitu bwana.
Mimi nakwambia.
Wekeza kitu wa Tanzania tusikie.
Mimi kama tusiposhinda goli mbili, mimi nakupa laki.
Jamani wa Tanzania.
Mimi nakupa laki.
Mnasikia? Wasiposhinda goli mbili Yanga nina laki yangu kabisa.
Ndio.
Bwana, mimi hata kama mimi nitashuhudia mchezo. Lakini hebu waandae sasa mashabiki ambao umewaambia kwamba mimi nitashinda laki baadaye. Hebu waambie na wao kwamba uaminifu ambao Yanga umeutengeneza kupitia gemu hii ya kesho saa 3, waambie imejipangaje ya mpaka unaaminisha mimi kwamba unaweza ukanipa laki. Hebu waambie wa Tanzania.
Kwanza klabu tumejipanga kwa muda mrefu tangia draw imechezwa pale, tukaanza maandalizi ya kujipanga.
Okay.
Mpaka kufikia hatua ya jana, kwa jinsi tulivyokuwa tunawasiliana makao makuu, tumejipanga vizuri na uzuri tunaenda kwa nguvu zote, kwa hali yoyote.
Okay.
Na sisi kama mashabiki wa Yanga tunaenda kujaza ule uwanja ili ibaki deni la wachezaji.
Okay.
Na ukiangalia benchi la ufundi, kocha, wachezaji wote wana morali. Kwa hiyo mimi na matumaini kabisa goli mbili tunaenda kuzipata.
Okay. Mwambe, kitu kikubwa unasikika sana bana kwenye uchambuzi hivi na hivi hivi, wao unawapa posho kwamba bwana mnitangaze huko, au ile inatokea tu maarufu ile?
Hamna, unajua katika masuala ya mpira wale wameajiriwa na Azam.
Okay.
Kwa hiyo katika kuajiriwa na Azam hauwezi ukaanza ukampa posho, inakuwa ni ongo. Kitu chenyewe mpaka unaona wanamtaja kama Lawena Nsonda, sijui nani yuko huko anaangalia nani.
Okay.
Uwe mtu wa mpira, ufuatilie mpira, ukishafuatilia mpira unatangazwa, wala hutoi posho yoyote. Ndio watu wengi sana wamekuwa wananiuliza, mbona wewe Mwambe kwa sababu una hela ni ndio unatoa hela sana wanakutangaza.
Okay.
Kumbe sio, uwe tu mtu wa mpira. Ukishakuwa mtu wa mpira unafuatilia mpira, baadhi ya watu wakakujua, basi wanakutangaza bure hata kutoa hela huwezi.
Hebu tuwakele watu wa Simba ambao wanaiombea vibaya Yanga kesho. Hebu tuwakele kidogo.
Mimi kama GSM wa Chunya, kwa sababu hapa kila mmoja acheze game yake. Yeye hiyo saa 3 leo a play part yake, ila sisi Jumamosi tutakuja kwenye uchambuzi Jumapili, wakati sisi tayari tumeshashinda.
Mmeshashinda. Okay.
Ndio.
Kwa una mpango wa kuninyima laki.
Laki unachukua.
Ndio maana nakwambia nyinyi bwana mna utaalamu sana. Mmeshaambiwa kule bwana hii game iko hivi iko hivi. Kwa sababu wewe si mwanakamati, kwa hiyo umeenda mmetengeneza kitu, umeshajua kabisa kwamba bwana hii game iko hivi.
Cha kwanza Kuniita mwanakamati mimi hamna. Mimi ni mwenyekiti. Mwenyekiti na mjumbe wa mkoa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo sisi tunachokifanya, unapokuwa hata kama unapoanza kulima shamba, lazima ukiangalia maandalizi ya shamba kwamba hili shamba nalilima, naweka mbolea, nafanyaje, unahakikisha naenda kuvuna chakula kizuri.
Yeah, okay. Yeah.
Na ndio mimi nilichoona mipango ya maandalizi ya hii Mamelodi.
Okay.
Watu wanabeza, ila sisi tumejipanga tofauti na watu wanavyofikiria.
Okay. Okay.
Ukubwa wa Yanga ndio utajulikana Jumamosi.
Yeah. Hatari sana. Hivi Mwambe ni jina lako halisi?
Hapana, Mwambe mimi naitwa Alphonse Paulo Maganga.
Okay.
Hayo ni majina ya kupewa na watu.
Ah.
Kama hivyo wanachama wamenipa GSM, nimelibariki.
Okay. Mm.
Sisi hilo Mwambe limetokana, kuna nyimbo moja Jazz Band ile Msondongoma.
Okay, Msondongoma.
Kuna nyimbo Bana Mwambe ile. Sasa tulikuwa tunapenda tunaiweka kwenye gari, unatembea unaipiga ile Bwana Mwambe.
Ah. Ah.
Basi mtu akikuta yule Mwambe yule, akaacha ile Bana Mwambe akakata akasema yule Mwambe yule, kutokana na kitu nilichokuwa nakipenda.
Mm. Ah. Ah, okay. Kwa na lenyewe lilikuja kwa staili nyingine pia. Tuache hilo Mbwiga.
Mbwiga hilo ni jina langu.
Mm.
Unajua katika kuzaliwa unakuwa na majina mawili.
Ah, okay.
Moja hilo nilipewa na wazazi wangu, hili na lingine nilipewa na wazazi wangu wote, Mbwiga na Alphonse.
Mm. Ah, okay. GSM, tuje kwenye ile minong'ono sasa ya wananchi ambao wanasema sijui lile tawi ni la kwako kabisa lojenga. Hivi ikoje hii? Hebu nipe kidogo ufafanuzi ili wananchi wanaosikiliza wajue.
Nasema sio wananchi, sema wana Simba, kwa sababu wananchi wanakuwa wanaelewa mfumo mzima wa tawi, mchakato tulipoanza, hamasa tulizoanza mpaka tulipofikia kujenga ile tawi, mpaka tunamuita mwenyekiti wa wasemaji alikamu kuja kuzindua lile, wanajua mchakato.
Yeah, okay. Okay.
Issue ni moja, mimi nimesimama na ndio maana walinipa mwenyekiti, tukapiga kula wakaamua tena nipe mimi mwenyewe mwenyekiti. Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kutoa hamasa kwanza kuleta tawi la Wakali wa Gold Matundasi.
Okay.
Katika kuleta hamasa mimi kwa hiyo nikawa nashikilia ujenzi.
Mm.
Kuna baadhi ya wadau wanaoipenda Yanga wengi wamekuja wametoa michango, limeweza kujengwa lile tawi. Katika kujenga tunafanya hitimisho hatua mwisho, tunafikiria kuanza kuzindua lile tawi. Wenyewe wanachama wakasema, mwenyekiti, umepigana sana na tumeweza kukamilisha hili tawi 100% mpaka leo tumepaa nani huko mbele.
Mm.
Kwa hiyo kitaifa.
Kitaifa.
Kwa hiyo sisi tunaomba tu pale hilo lebo lako la jina tuweke kwenye tawi.
Yeah, okay.
Basi baada ya kuweka ile lebo ya jina kwenye tawi pale, basi watu wakasema tawi ile ni la Mwambe. Kumbe sio, hamna, ni mikono mingi imepitia pale.
Mikono mingi. Okay. Shout out sana. Watu ambao walichangia changia kiasi ambacho kimesupport.
Watu ni wengi, haraka haraka sana namkumbuka Bwana Ambwene Mwaijulu. Amekuwa karibu sana na lile tawi. 40% mpaka 45% yeye ametoa msaada mkubwa pale kwenye lile tawi.
Yeah, okay.
Amosi Simchimba,
Mm.
Manyanya, wakina Madaraka, Aloisi George, wote wamechangia changia. Watu ni wengi sana waliochangia lile tawi.
Yeah, okay. Kwa hiyo hilo tawi ni la wananchi, sio la GSM.
Ni la wananchi. Na mimi kufika wakati wangu kula zisipotosha tena, ataingia mwenyekiti mwingine, mimi nitakuwa mwanachama kama kawaida.
Yeah, okay. Iko poa. Yanga dam dam.
Adam dam lia lia tena.
Hivi kwa nini mmeamua kuingiza mashabiki bure kwenye mechi kubwa kama hii?
Unaposema klabu ya Yanga au Yanga, Yanga ni timu ya wananchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii mechi ni kubwa.
Yeah, okay. Mm.
Wengi wengi sana walikuwa wamebeza kuonekana Yanga inaingiza mashabiki bure. Hii sisi hatujataka kupata hela kwa sababu GSM ana hela.
Yeah, okay.
Kwa hiyo hii mechi tumeamua tuirudishe kwa wananchi wenyewe.
Mm.
Ndio maana tukaweka VIP A, VIP B, VIP C. Huku kwingine mzunguko kote watu waingie bure.
Yeah. Ah.
Ina maana ile timu ni ya wananchi, tunawarudishia wananchi waingie bure. Ile nauli ambayo ile hela uliyotakiwa ulipie ticket, wewe lipia tu nani nauli ufike uwanjani.
Okay. Mm. Ah, okay. Hivi hamuoni kama mtarudi kwenye ile ya kibakuli ile, kwa sababu hii mechi kubwa ndio ilikuwa inawaingizia pesa nyingi zaidi, klabu izidi kusogea?
Sio kwenye Yanga ya hii.
Eh?
Hii Yanga ndio maana nimekwambia hii Yanga ina uongozi bora.
Eh.
Na uongozi bora umepanga kwamba ile hela labda ungefanya waiweke kiingilio, ile kiingilio tungekata asilimia ya uwanja na nini, tungebaki hata na hela hata milioni 300.
Mm. Eh. Eh.
Game tunapoenda nani South Africa ikatosha.
Eh.
Lakini Yanga saizi ina hela na ndio maana tumeamua tuwarudishie mashabiki wenyewe kwa sababu ndio wanayotuunga mkono mkubwa.
Kwa mambo ya kibakuli sasa hivi hamna kabisa.
Kibakuli hapa hakipo tena. Kama na sisi wakina GSM wa Chunya tunaongezeka, kwa nini tushindwe kujitoa kwenye klabu timu tunayopenda?
Alafu hiyo ya GSM hiyo haijawahi kuletea shida au kukutana kwako na labda GSM mwenyewe, hizo linki zenu zikoje? Au yeye akisikia wewe unaitwa GSM pia ni surprise, ikoje hiyo?
Kwanza mimi ukishafika Dar es Salaam kwenye klabu ya Yanga, ukiita Mbwiga sijui ukaita nani, ukaita sijui Maganga, wewe ita tumwambe GSM au GSM wa Chunya, wote wananijua pale.
Okay.
Japokuwa GSM mwenyewe sijawahi kukutana naye, ila Engineer Hersi tumekutana nao na uongozi wote tumekutana nao.
Wanaona mwamba tajiri GSM Mwambe Chunya Tanzania.
Na nadhani hata saizi timu hii ninapoenda kuangalia mechi yetu hiyo, lazima nani futari ya jioni tutaenda kufuturu nao karibu.
Okay.
Tumekuwa tumewasiliana kwa ukaribu mara nyingi sana. Sasa nilikuwa nimetingwa tingwa sikuendapo Dar es Salaam.
Kwenye kaupande kingine ka mkono wako inaonekana mkono wako ni mwepesi sana. Kakitokea kuhusu swala la Yanga unajitolea sana, yani hela zako za mfukoni unatoa toa sana. Hivi inakuleteaga manufaa gani ile?
Kujitolea najitolea, unajua mimi sinywi pombe. Kwa hiyo mimi ulevi wangu ni mpira na kitu ninachokipenda na mimi lazima nitumie kama mnywa pombe vile ninavyotumia pombe. Sasa mimi natumia kwenye mpira, ndio ulevi wangu mpira mimi.
Kwa ukitoa unasahau kabisa kama ulishafanyaga kitu kama hicho.
Kwanza hata sikumbuki. Nahisi kama nimetumia kama mlevi tu alivyotumia pombe zikaisha, baadaye akaja nani akakaa.
Bana, hatari sana. Okay. Kwa hiyo mtu unapenda zaidi ya kuite Mwambe, Mbwiga au GSM.
Majina yote mimi ni maarufu.
Yote ni fresh kabisa.
Yote kabisa.
Bango ni kubwa. Bwana
Usisahau, bila kusahau 102.
102. Tuje kwenye hiyo 102 hiyo. Hiyo 102 pia nimeiona ona sana. Hiyo imetoka wapi na yenyewe?
Baada ya watu kunipa jina la Mwambe, baada ya kutoka Mwambe sasa, napopewa jina la Mwambe na kidogo kipato kikaanza kuongezeka, basi nikaongeza 102.
102 ukaiongeza.
Haina please wait hiyo. Na ndio maana umwambia utachukua laki, kwa hiyo ni muda huo piga simu.
Bana, hatari sana. GSM from Chunya, Mbeya, Tanzania, Green City kabisa. Yani Yanga damdamu ukimchana hapa Yanga. Kwa hiyo wanaenda kushinda mbili jamani. Kwa hiyo wana Simba tusiongelee sana kuhusu Yanga kwa sababu wao wanaenda kushinda mbili, au sio? Ila Mamelodi bwana si watu wazuri sana unajua. Hata kama unatuaminisha hapa.
Waandishi wengi wa habari mmekuwa hivyo hivyo. Nyie mnaiongelea tu Yanga tu kwamba ni dhaifu, ila Simba muigusi. Kwa hiyo na wewe muungana kwenye hao waandishi wa habari.
Bwana, hatari sana nakwambia. Simba na Yanga kila mmoja play part ambayo anaona yeye inamuhusu, sio? Game ya leo itakuwa fresh, kesho itakuwa fresh all the way. Ni Tanzania iko poa sana. Nilikuwa nimebang na Mwambe GSM from Chunya, hatari sana. Mimi nahisi mpaka hapa tuna mengi ya kuongea. Waambie Watanzania ambao wanakusikiliza hapa GSM, waambie chochote kile ambacho unahisi kitakuwa ni love kwao.
Cha kwanza Watanzania wote twende wapenzi na mashabiki wa Yanga, kwa sababu sisi hatuwezi kuongea na mashabiki wa Simba, hawana kadi. Mfumo wote wa kadi hawana, unaona.
Okay.
Tunaongea na wanachama wa Yanga wote twende tukajaze uwanja ule pale.
Wenye kadi.
Kwa mfano kama sisi zimeondoka Costa 2 usiku wa saa 8.
Zimeshaondoka. Yeah.
Mimi leo GSM nitakuwepo uwanjani nani Dar es Salaam pale.
Kwa hiyo unakuwa ya pipa manake.
Naondoka hapa saa 1 jioni.
Saa 1 jioni.
Ndio.
Kwa hiyo mechi saa 3 unaondoka saa 1 jioni.
Ndio.
Usafiri wa ndege umerahisisha sana.
Njia ya Dar es Salaam ipo Mbalizi, ipo Uyole. Na kama unapita Uyole basi panda Achimwene safari.
Hatari kabisa bana. Kwa hiyo bango limekuwa ni kubwa, njia ya Dar es Salaam haiko Uyole, iko Mbalizi kule. Lakini pia kama unataka upite Uyole sasa, uangalie Mikumi, mikoa ya Iringa, Njombe nini, Achimwene safari. We bang here. Mimi niseme hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeremain here. We going to sign out. Mimi naitwa Wizo Hard behind MC. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa naitwa Eli Mnyama.